Hatujengi kwa sababu tuna hela, tunajenga kwa sababu tuna maono ya kujenga. Usije niambie hapa, unajua baba, natamani mwaka 2030 ndo nijenge. Sawa, 2030 una fundi ambaye unatakiwa uanze kumwombea kama sasa hivi ni mwizi, mpaka atakapoanza kujenga nyumba yako uwizi asikuibie. Bwana asifiwe. Hayo maono andika. Na ndio maana tumekuambia kuwa hakikisha kuwa una picha unaiona ndani. Kuna wengine hawajengi sio kwa sababu hawawezi. Wengine hawajengi kwa kuwa akili zao zimefungwa na adui. Zinafunguliwa akili yako katika jina la Yesu. Ninafungua akili yako. Ninaifungua akili yako. Naifungua akili yako, akili yako. Kwa jina la Yesu ufunguke kuanzia leo. Wengine hawajengi kwa kuwa akili zao adui amezichukua, amezipeleka pasipofaa. Na ili ujue, angalia, ametaka kukaa kwenye nyumba ya kupanga kwa miaka 20. Ana saizi anajifikiria, ningelipa kodi ya miaka 4 au ningemlipa kodi ya miaka 5 huyu mama, ningeenjoy. Hana namna, anasema Mungu nipe neema, nimejipa miaka 3 ya kukaa kwa huyu mama kwenye nyumba ya upangaji, baada ya hapa ninahamia kwangu. Hujawahi kupata wamama wapangaji wanaonyanyasa? Ndio maana unafurahia. Ukipika nyama anasema mbona haijaiva, na hata hujaenda sokoni naye. Bwana asifiwe. Ukipika yai anasema usisahau kuweka hela ya kodi, alafu anapita au anaweka zile taarabu. I pray for you in the name of Jesus. Mungu akufungue na afungue akili yako. Wengine wanaanza vizuri leo wanamaliza vibaya. Wengine wanaanza vizuri leo wanamaliza vibaya. Si kila mtu unatakiwa ufanye naye biashara, kwa kuwa wengine wanaanza vizuri wanamaliza vibaya. Hizi ni sifa chache ambazo nilikuwa nimeziandika hapa. Wengine mafarakano yametawala kwenye maisha yao. Si kila mtu wa kufanya naye biashara au wa kuwekeza naye, kwa sababu haujui ukoo uliotokea au haujui ukoo aliyotokea. Misingi ya koo nyingi sana imejengwa juu ya misingi ya makafara, uchawi, uganga, matambiko na mizimu na sadaka za kipepo. Kwa hiyo wewe ukienda na Yesu wako, hakikisha umeamua kuwa na Yesu asilimia zote. Si unanielewa vizuri? Okay. Ngoja nikuoneshe kitu ambacho nilikuwa nimeandika na kitakusaidia sana. Nikuulize swali la msingi. Kwa nini uko hapo ulipo leo? Inawezekana una juhudi ya kutoka, lakini sheria ya ukoo inakuzuia. Hebu ninaomba watu wawili hapa njoo mbele. Naomba hapa watu wawili njoo mbele. Njoo au watatu kabisa. Njooni tu mama, njoo, njoo. Haya. Mama weka hapa hivi. Weka hapa mlete wote mpange mstari. Umeona hivi walivyokaa? Na ndo maisha yako hivi hivi. Umeona maisha yalivyo? Huyu ndio mtu halisi. Na huyu wa katikati hapa ni namna ya kuzuiwa. Na haya ndio mafanikio. Sasa huyu anataka mafanikio. Kitu cha kumzuia kiko katikati. Sasa jaribu kunyosha mkono wako, umshike yule binti kule mbele. Na wewe jaribu kumzuia. Jaribu kumzuia. Ila yale mafanikio yako pale. Jaribu kunyosha na huo huko. Angalia anatumia, anazuiliwa. Kuzuiwa ni sheria ya kuzuiliwa katika ukoo. Sasa Hivi amejaribu kwa mkono, mikono imeshindikana. Anapiga hatua. Haya, piga hatua na wewe umzuie mama. Piga hatua. Ila mafanikio yako pale. Huko hapo ulipo si kwa sababu haupigi hatua. Mimi mtu akiniambia eti hatufanikiwi kwa sababu hatupigi hatua ni uongo. Mtu akiniambia hatufanikiwi kwa sababu eti tulivyo navyo havitoshi kutufanikisha ni uongo. Nguvu ya kutufanikisha tulio nayo ni kubwa, lakini kuna kizuizi kimekaa mahali. Tukijaribu kwenda huku kinatuzuia. Hajaribu kwenda kule ili umshike, imemzuia. Amehama Kigoma, anaelekea Morogoro. Haya, njoo tuone Morogoro, upite hii njia ufanikiwe. Haya, anakuja anataka afanikiwe. Angalia amezuiliwa. Anaenda huku amezuiliwa. Anakuja huku amezuiliwa. Angalia anakuja na huku, anaenda huku amezuiliwa. Mafanikio yako pale, lakini anazuiliwa kwa nini? Kuna sheria ya adui ambayo imekaa katikati ambayo inasema anazuiliwa. Hautazuiliwa kwa jina la Yesu. Inafuta kila roho ambayo imesimama rohoni ili kukuzuia. Ndio maana unaona huyu mama sasa akaamua aache kushindana na huyu mtu, akamgeukia Mungu. Haya, geuka hivi nyuma, anza kuomba, anaanza kuomba. Huyu kadiri anavyoomba moto unaanza kuwa mkali, anaanza kuondoka, anaanza kuondoka, anaanza kuondoka, anaanza kuondoka. Huyu akisema amen, anaanza kwenda, anaenda mafanikio, anaenda mafanikio, anayashika, anayakumbatia mafanikio. Ndivyo itakavyotokea kwako, ndivyo itakavyokuwa kwako kwa jina la Yesu. Kwa maana yuko Mungu ambaye anajibu maombi yetu, anasikia maombi yetu, na huu ndio ujasiri tuliokuwa nao kwake, ya kuwa tukiomba yeye anasikia. God bless you. Mungu awabariki sana. Sijui mmeona, sio kwamba hamna nguvu za kufanikiwa, sio kwamba hamwezi kufanikiwa, sio kwamba nyinyi eti hamna uwezo. Hiyo shilingi 50,000 unaweza kufanikiwa. Kuna watu walijenga shule. Kila siku najikuta natolea mfano. Kuna mtu mmoja alimpiga debe, alijenga shule. Yeye alikuwa ni mpiga debe. Wanasema pengine haya Mbezi Mbezi Mbezi, alafu anapewa 200. Alafu akajenga shule kuanzia shule ya msingi mpaka chuo. Alafu kumbe ni kwa sababu si kwa sababu alikuwa ametaka, ila mpenyo ndo ulikuwa mkubwa. Okay, ngoja nikuoneshe. Nisomee pale 55 Isaya. Kuna vitu unavitaka leo si kwa sababu una uwezo wa kuvipata, ila ni kwa sababu neema ya Mungu iko pamoja nawe ndio unatakiwa kuvipata. Uko hapo ulipo kwa sababu haujaiona vizuri neema na kujua vizuizi vinavyokuzuia. Ukivijua hivi vizuizi vinavyokuzuia, utaamua mwenyewe kuwa mwombaji. Utaamka usiku, utasema kwa jina la Yesu, nimeshika ramani yangu, Yesu Kristo, ninaona hili jengo langu la ghorofa linatokea, ninaona hili gari linatokea, ninaona. Wangapi wana ndoto ya kumiliki magari 2025? Una picha ya gari? Nikikuuliza swali, basi hauna simu kubwa, una picha ya gari. Hakikisha uwe nayo. Hakikisha uwe nayo. Hata kama ni ASC unaiona barabarani, lakini hakikisha uko nayo. Makopalima nanantele mante kepala. Nitahakikisha mwaka huu ninaendesha gari langu, ninajenga nyumba yangu, ninafanikiwa kwa sababu Mungu amesema kufanikiwa ni haki ya watoto wa Mungu. Lakini kama huna picha ya kufanikiwa huwezi kufanikiwa. Nisomee.
Isaya 55 mstari wa kwanza unasema, haya, kila aonaye kiu njoo majini, naye asiye na fedha njoo nunueni mle.
Ndio.
Naam, njooni nunueni divai na maziwa bila fedha na bila thamani.
Kuna vitu unatakiwa kuvipata si kwa sababu una hela, ila kwa sababu una imani. Kuna vitu unatakiwa kuvipata si kwa sababu una hela, kwa sababu una imani. Imani yako ikiwa kubwa zaidi, Kuna vitu vikubwa zaidi utavipata kuliko aina ya fedha uliyokuwa nayo. Kwa sababu ukiniambia wanaofanikiwa ni wenye hela, mimi nawajua watu wanalipwa milioni 10 na wamepanga. Sawa, wanalipwa milioni 10 kwa mara moja kwa mwezi mmoja. Kwa miezi 10 huyu mtu anayelipwa milioni 10, maana yake analipwa shilingi ngapi? Shilingi ngapi? Milioni 100. Lakini hana nyumba. Mimi namfahamu. Na amepanga. Na ukifika sebuleni kwake makocha yameliwa na nanili. Sinakwambia kweli. Hata kama ananisikia hapa, si binti yangu nilimfundisha. Sasa hivi ameshatoka, ameshatafuta kiwanja. Nilimsema. Bwana asifiwe. Lakini jiulize, ni tabia gani watu wa kwenu wanayo? Ndio jibu la kwa nini uko hapo. Tabia gani ya watu wa kwenu wanayo? Tabia gani ya watu wa kwenu wanayo? Wavivu, wanapenda starehe, wanapenda matanuzi. Yaani kuna mtu mwingine tu, ili ujue kuwa tabia yake, mpe 100,000. Utasikia anaanza kukwambia, unajua vijana ni wavivu sana. Utasikia anaanza kuambia watu, unajua vijana ni wavivu sana, hawajishughulishi. Hebu shika 10,000 kanunua soda. Hii ni aina ya watu ambao kufanikiwa kwao ni kugumu sana. Biblia inasema atakayejipandisha atafanya nini? Umeona tabia ngumu eh? Mmeziona tabia ngumu eh? Bwana asifiwe. Ni kwa sababu hapo ana 100,000 au ana milioni 1. Sasa simuona sura yako. Anakusema alafu anakupa hela. My friend, mimi niseme I have enough money. I'm blessed. Unakuja unasema cheki kichwa chako. Na ndio bwana umebeba mizigo ya muda mrefu. Alafu unatoa 10,000 unaipa. Hautapokea hela kwa manyanyaso kwa jina la Yesu. Tabia gani unayo zinazofanana sana kutoka kwenye ukoo wako? Jiulize, baba yako, babu yako, mama yako ambazo anazo unaamini ziweza kumzuia. Muulize. Na wewe jiulize hizo tabia. Kama unazijua, hakikisha mapema unaanza kuziombea kama prayer point. Si waga mnajiuliza mwezi huu niombee nini? Leo niombee nini? Leo nifanye nini? Cha kufanya unachosema ulikuwa ukijui ndio hiki hapa. Baba, katika jina la Yesu, mama yangu alikuwa mvivu mvivu, uvivu usiingie kwangu. Baba yangu alikuwa si mtafutaji, si mwajibikaji. Mungu, ninaomba ile tabia ya kutokuwajibika kama baba isije kwa watoto wangu. Haya ni maombi. Bwana asifiwe. Kuna matukio gani unaona yanajirudia rudia kwenye ukoo wenu? Vifo, magonjwa, kuanza vizuri na kuishia vibaya. Na hapa kwenye kujirudia rudia, hasa kwenye uwekezaji ni muhimu, kwa sababu inawezekana kabisa kuna watu wa kwenu walilima au waliwahi kuwa wanalima na walikuwa hawafanikiwi. Sasa unatakiwa kujiuliza, walilima wapi, walilima na nani, na kwa nini hawakufanikiwa? Walilima wapi na walilima na nani? Kwa sababu inawezekana watu wa kwenu hawakufanikiwa kwa sababu walikutana na watu wasio sahihi. Sijui kama naeleweka. Natamani sana kuwafundisha kwenye hiki kipindi kwa sababu ninatamani kuwaona mbali zaidi. Haleluya. Jifunze sasa kuanzia saa 12 na saa 12, saa 12 asubuhi na saa 2 jioni kila siku tunapoingia kwenye maombi. Haya nazungumza maombi ya kila siku, sizungumzi tu hapa ibadani, kule kwenye group zetu za WhatsApp. Jambo kubwa unalotakiwa kulifanya kabla ya kuingia kwenye maombi, pengine ukiwa hujatoka kanisani, anza kuombea tabia za watu wa kwenu zinazokuzuia. Bwana asifiwe. Nikisema hivyo mnanielewa? Anza kuombea tabia za watu wa kwenu zinazokuzuia. Jambo lingine ni hili hapa. Tutakuwa tuna session ya kwanza, tutaanza kwenye niliandika hapa. Ukitaka uweze kushinda, anza kuingia na kumkaribisha Roho Mtakatifu Wewe hata kama hujui kunena kwa lugha, sawa sawa na Warumi 8:26 anasema yeye hutusaidia katika nini? Udhaifu. Sawa? Mwambie Roho Mtakatifu, ninaomba unisaidie, maana mimi sijui nini kimejificha kwenye ukoo wangu. Na yeye ni mwaminifu atakwambia. Yeye ni mwaminifu atakwambia. Yeye ni mwaminifu atakwambia. Wangapi wataomba ombi hili? Roho Mtakatifu nisaidie, maana sijui kilichojificha kwenye familia yangu. Itakusaidia sana kujua ni namna gani, kitu gani kimejificha kwenu. Bwana asifiwe sana. Nataka leo tutuombe. Nataka sana tutaomba sana leo. Leo tutaomba sana. Jambo la pili, Isaya 43 mstari wa 4. Naomba nisomee. Isaya 43 mstari wa 4. Inasemaje?
Isaya 43 mstari wa 4 inasema, kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda. Kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako.
Inawezekana Mungu amekupa watu, lakini kutokana na udhaifu. Wangapi wanaamini Mungu anabariki watu kupitia watu? Yaani wewe uhitaji hela sana, unahitaji watu wenye hela ili wakupe hela. Sasa inawezekana sasa unahitaji watu wenye hela ili wakupe hela, ila wakija wanakutana na kiburi, wakija wanakutana na hasira, majibu ya ovyo. My friend, hata wewe kweli, hata kama tu usingekuwa Mkristo. Nakumbuka kuna mahali fulani nilienda kununua spare. Nimefika kununua spare, nikawa namwangalia anayeniuzia spare. Ni mpendwa katika Bwana na anaomba kama seko parahantema, nipe wateja usiku na mchana. Sasa nimefika, nikawa namwambia, samahani, nahitaji spare fulani. Hata hajageuka, alikuwa ameinama chini. Hatuuzi hizo spare. My friend, yaani namna nzuri ya kuongea ni hela. Pale sikuangalia huyu ni mpendwa au sio mpendwa, nilichukua hatua ifuatayo ya kuondoka na kwenda kununua kwenye duka lingine. Hauwezi ukanitesa na hela ya kwangu na ni bidhaa nataka. Hey, mwambie jirani yako usiteseke. Usiteseke. Hela ni ya kwako. Tunaenda kuwapelekea hela watumishi wa Mungu wapendwa, alafu mnatujibu vibaya. All out. Mungu ni wa kwetu wote sote. Pelekea jirani mwingine. Na hii itakufundisha kuwa wafanyabiashara wasiojifunza namna nzuri ya kuongea wanapoteza watu. Sasa alipokuja kunisikia siku moja anafundisha, akasema, unajua mimi sikujua kama ni wewe baba. Nikamwambia hapana, ulikuwa hujajua. Najua na mimi nishawahi kumjibu, afu alikuwa anasema ni mimi. Na nilikuwa nimeingia kanisani kwao, nilikuwa tunahudumu pale KKKT Dodoma. Nikawa naambia unatakiwa kutubu kitu fulani, na sikujua kama actually naye yuko pale. Lakini nilijikuta na nini. Sasa na hata pale nilipofika ile spare haikuwepo. Ila yule muuzaji akaniambia hivi, pole baba, kaa hapa kwenye kivuli. Hebu pumzika hapo. Unahitaji maji. Nikasema nikipata baridi itakuwa mazuri. Akanipa na maji. Nikanywa maji, nikasubiria kama nusu saa. Lakini kwa sababu nimepata huduma nzuri na niko kwenye kivuli kizuri, na nilikuwa nanunua mzigo zaidi kama almost ilikuwa ni kama milioni 3 milioni 4. Akasema, angalia, kilichonivuta pengine ni ule upendo wake wa kuniambia kaa kwenye kivuli. Na alijua pengine hata kama sitasema nipunguzie, ngoja nimnunulie na maji huyu mtu akae hapa moja kwa moja. Nilinunua kwake. Lakini hii hela ilitakiwa iende kwa Mkristo. Sisi tunajifunza kitu.
Kwa hiyo inawezekana kabisa Mungu anataka kukupa watu, lakini kuna tabia inaitwa kiburi. Usiseme amina, mbona watu kama wamepoa hivi? Mkazie macho jirani yako. Mkazie macho jirani yako. Mwambie ka kiburi sio kazuri. Mwambie ka kiburi si kazuri. Sijui kama unanielewa, eh? Kiburi sio kizuri. Kuna namna inawezekana unajiuliza swali, kwa nini niko hapa leo? Ni kwa sababu ya vitu viwili. Inawezekana ni kiburi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kiburi kinaweza kukumaliza kabla wakati, kikakucheleweshea kufika unakotakiwa kwenda. Si kwamba Mungu hawezi kukupeleka unakotakiwa kwenda, tatizo ni namna nzuri ya kuongea. Jifunze namna nzuri ya kuongea na watu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Uliza watu wawili au watatu, hivi nikiongea hivi unanielewaga vizuri? Kuna mtu mwingine toni yake ya kuongea ni ukali, na anasema hata sijui nabadilishaje. You need Holy Spirit. Atakupa namna nzuri ya kuongea. Sijui kama mnanielewa. Kuna namna ya kuongea ukiwa nako kutamfanya Mungu alete watu wengi kwako. Unaongea kama unafoka muda wote, kama uko jeshini. Hadi kwenye ndoa kama uko jeshini. Kwenye malezi ni kama uko jeshini pale kwenye kambi ya JKT. Hauwezi kuongea mpaka umepanda sauti ya sita. Mkazia macho jirani yako, mwambie kuna kuchelewa ambako umekuona kwenye maisha ya watu. Mwambie najua sio maisha yako, ila maisha ya watu. Ni kwa sababu tu walikuwa na tuni ya ukali kwenye maisha. Jifunze namna ya kuongea vizuri na watu. Sijui kama unanielewa rafiki. Nashindwa kukuambia namna nzuri, lakini jambo la pili, angalia sasa ile uovu ambao umeujua au ile udhaifu ambao umeonekana. Isaya 43 mstari wa 25. Nenda ukautubie huo uovu kupitia mawazo, maneno, vitendo, kwa sababu pengine upo kinyume na mapenzi ya Mungu. Kama kuna dhambi unajua ulitenda, basi na yenyewe itaje, uitubie, kwa sababu isije ikakuzuia wewe na watoto wako kesho, wakati wanataka kuinuka ila wakajikuta wana kiburi. Nisomee
Isaya 43 mstari wa 25 inasema, mimi naam, mimi ndimi niyafutaye makosa yako kwa ajili yangu mwenyewe, wala sitazikumbuka dhambi zako.
Mungu yeye ana tabia ya kufuta makosa ya watu, wala hakumbuki dhambi za watu. Sio kama mnanielewa. Mungu ana tabia ya kufuta makosa ya watu, wala hakumbuki makosa ya watu. Wanadamu wakikusamehe watakukumbuka tu. Bwana asifiwe. Lakini Mungu akikusamehe hawezi akakumbuka makosa. Kwa hiyo sasa hapa nenda kwa asiyekumbuka makosa. Tubu dhambi zako, tubu dhambi za watu wa kwenu ambao walikutangulia vizazi vinne unapotaka kuwekeza. Sio kama mnanielewa vizuri. Sitamani kwenda haraka haraka hapa. Ni bora tuishie njiani, lakini nihakikishe hiki kitu nimekideliver vizuri. Ombi namba moja utakaloenda kuomba kwa Mungu, omba kibali. Kwa mfano, unatamani kwenda sehemu ambayo baba yako wala mama yako hajawahi kwenda. Hiyo sehemu kuna vizuizi vya aina vinne. Cha kwanza, wewe mwenyewe. Cha pili, aina ya maisha wazazi wako walioishi, nikimaanisha matendo yao. Cha tatu, nguvu ya asili iliyowazuia watu wa kale wa kwenu. Cha nne, Namna ya uharibifu kutokea kwenye shimo la adui linalosema kwenu wasifanikiwe. Cha tano, kitu ambacho, na hii labda niseme ni tabia yako mwenyewe, nini umebeba? Unataka pengine uende Morogoro ukaishi Morogoro na wazazi wako hawajawahi kwenda Morogoro. Make sure una muda wa kuombea sana hiyo ardhi. Make sure unaomba niendane na watu wa Morogoro. Nikikaa Morogoro na mimi nifanane na watu ambao wamekaa Morogoro lakini wana mafanikio zaidi ya Morogoro wenyewe. Bwana asifiwe. Na ni leo zuri, omba kibali kwa Mungu. Ni ombi namba moja. Omba kibali kwa Mungu. Ukikosa kibali umekosa kila kitu. Shida sio kwamba unataka kufanikiwa, shida ni kibali. Una kibali? Hauna kibali hauwezi kufanikiwa sana. Muulize jirani yako, una kibali kiasi gani? Muulize jirani, una kibali kiasi gani? Una kibali kiasi gani? Una kibali kuishia wapi? Kibali chako kinaishia mkoa gani? Kibali chako kinaruhusu kwenda nje ya mipaka ya Tanzania? Kibali chako kinaruhusu kuonana na mbunge? Au akisikia jina lako atakuzungusha? Lakini usiogope. Biblia inasema kwenye kitabu cha Waraka wa kwanza, mwambie tena, mwambie Biblia inasema kwenye kitabu cha Waraka wa kwanza wa Yohana 5:14 hadi 15, na huu ndio ujasiri tuliokuwa nao kwake, tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake atasikia. Kwa hiyo usiogope, kwa kuwa hawakukusikia, yuko Mungu atakaye kusikia leo hii. Sijui kama unanielewa. Omba kibali mpaka Mungu amekusikia. Baba, ninaomba kibali nikakanyage kwenye nchi fulani. Ninaomba kibali, ninapita kwenye malango ya nchi hii, ninapita kwenye malango ya mkoa huu, ninapita kwenye malango haya. Haijalishi alifungwa kwa ajili ya... Sikiliza, Biblia inasema hivi, sijui nazungumza na nani hapa ndani. Biblia inasema hivi, Yeriko ilizuiliwa kwa ajili ya watu ya wana wa Israeli. Mnajua mstari? Yeriko 6 pale. Yoshua 6. Angalia pale 3:2, angalia. Yeriko, yani mji wa Yeriko ulizuiliwa. Kwa hiyo inawezekana watu wa kwenu hamtakiwi kusafiri kwenda mipaka ya nje ya Tanzania. Wewe ni muda wa kuomba mpaka uhakikishe umesafiri. Bwana asifiwe. Hatua ya kwanza kabisa, nenda ukiomba toba na rehema mbele za Mungu, ukipeleka ukoo wako wote. Na nataka tukaombe sala hii. Sema nakusihi, e Bwana Mungu wangu. Simama kwa miguu yako. Sema nakusihi, e Bwana Mungu wangu, Mungu mkuu mwenye kuogofya, Mungu mwenye kutimiza agano na rehema kwa wao wakupendao na kuzishika amri zako. Tega sikio lako, macho yako yafunguke, upate kusikia maombi ya mtoto wako ninayeomba tarehe ya leo, mwezi wa leo, wakati uwe Mungu, ninaziungama dhambi zangu na dhambi za ukoo wangu tulizozifanya juu yako. Naam, mimi na nyumba ya baba yangu tumefanya dhambi, tumekutenda uovu, tena uovu mwingi juu yako, wala hatukushika amri zako, wala hatukushika amri yako, wala sheria, wala hukumu zako. Tunaomba utukumbuke. Neno lako linasema, basi uwaambie Bwana wa majeshi asema hivi, nirudieni mimi, asema Bwana wa majeshi, nami nitawarudia.
Nimekuja mbele zako Mungu, nimekuja mbele zako Mungu, nimekuja mbele zako Mungu, nimekurudia wewe ili wewe unirudie mimi, ili wewe urudie ukoo wangu, ili wewe urudie familia yangu. Tumeteseka kwa muda mrefu, tumekaa hapa kwa muda mrefu, tumesitasita kwa muda mrefu. Ninaomba rehema. Nimekurudia Mungu wangu kwa moyo wangu wote. Nimekurudia Mungu wangu kwa moyo wangu wote.
Nimekurudia Mungu wangu.
Nisamehe, ni rehemu. Nisamehe, ni rehemu. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. E Bwana, nakusihi, litege sikio lako unisikie maombi yangu leo hii yanayotoka kwenye kilindi cha moyo. Nimekuja kuomba rehema, nimekuja kulicha jina lako na kuomba sana, e Mungu wangu, unisikie mimi mtoto wako, ukanijalie rehema zako, unipe kibali mbele zako. Geuza uso wako na unisikie, geuza uso wako na unitazame. Siwezi nikatoka hapa bila wewe, siwezi nikapiga hatua bila wewe, siwezi nikaenda pengine bila nguvu zako. Ninakuhitaji e Bwana, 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 ninakuhitaji e Bwana. Kwenye safari yoyote siwezi kwenda bila wewe, siwezi kupiga hatua bila wewe, siwezi kwenda mwenyewe. Ninahitaji rehema zako, kama ulivyomwambia Musa, uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Raha ni rehema zako Mungu wangu. Sema, e Bwana, nakusihi, litege sikio lako yasikie maombi ya mtoto wako. Litege sikio lako yasikie maombi ya mtoto wako. Nimekuja mbele zako nikiomba usamehe dhambi ya ukoo wangu. Ninaomba usamehe dhambi ya ukoo wangu. E Mungu wangu, e Mungu wangu, nakuja mbele zako, ninaomba toba, ninaomba rehema juu ya dhambi yoyote aliyotenda baba yangu, ikanizuia mimi, ikanikwamisha mimi kufikia kule Mungu ulikotaka nifike. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, ninakuja mbele zako e Mungu wangu, ninakataa kabisa kila namna ya uovu, kila namna ya uovu iliyoambatana na maisha yangu kwa sababu ya dhambi, kwa sababu ya dhambi, kwa sababu ya dhambi, kila namna ya uovu. Sasa mzizi ukiharibika, tunda linalokuja pia linakuwa limeharibika. Tunda ni watoto wetu. Naomba kila mmoja asogee huko mbele. Nimekuja kwako, sijui ni nini, sijui ni wapi, nini kilitokea, wapi pametokea, nini kilitokea kikasababisha mimi nikae hapa nilipo.
Nimekuja kwako, sijui ni nini, sijui ni wapi, nini kilitokea, wapi pametokea, nini kilitokea kikasababisha mimi nikae hapa nilipo.
Nimekuja kuomba toba kama neno lako linavyosema kwenye kitabu cha Hosea 9:10 hadi 17.
Nimekuja kuomba toba kama neno lako linavyosema kwenye kitabu cha Hosea 9:10 hadi 17.
Hosea alijipeleka yeye, lakini alipeleka na watoto wake katika toba, sawa sawa na Zaburi ya 11.
Hosea alijipeleka yeye, lakini alipeleka na watoto wake katika toba. Sasa
13.
13.
Kwa sababu hiyo sisi nasi tangu ile siku tuliposikia hatukuacha kufanya maombi na dua kwa ajili yenu, ili mjazwe maarifa ya mapenzi yake yeye aliye juu, na katika hekima yote na ufahamu wa Roho.
Kwa sababu hiyo sisi nasi tangu ile siku tuliposikia hatukuacha kufanya kwa ajili ili mjazwe maarifa mapenzi yake yaliyo na ufahamu wa Roho.
Ee Mungu wangu, nijaze hekima, ufahamu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ee Mungu wangu, nijaze hekima, ufahamu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ee Mungu wangu, Baba yangu, nimesimama mbele zako.
Ee Mungu wangu, Baba yangu, nimesimama mbele zako.
Taja jina lako mwenyewe kama yule mmoja aliyekuwa ukimtafuta asimame mbele zako mahali palipobomoka.
Daniel, kama yule mmoja aliyekuwa ukimtafuta asimame mbele zako mahali palipobomoka.
Taja jina la ukoo wako. Bwana Mungu, Mungu mkuu, mwenye kutisha, afichaye maagano na rehema kwa wote wapendao na wote wazishikao amri zake.
Bwana Mungu, Mungu mkuu, mwenye kutisha, na rehema kwa wote awapendao na wote walishikao amri zake.
Ninajua mimi na ukoo wangu tulifanya dhambi na tumefanya dhambi, tumekuja mbele zako kuomba adhabu yako isikae juu yetu wala kwenye namna ya kuwekeza kwetu.
Ninajua mimi na ukoo wangu tulifanya dhambi na tulifanya dhambi, tumekuja mbele zako kuomba adhabu yako isikae juu yetu wala kwenye namna ya kuwekeza kwetu.
Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ee Baba Mungu, ukoo wangu, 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 kwa namna yoyote, kwa hali yoyote, ulipokuacha ukaenda dhambini, ukaenda dhambini, nimekuja Baba yangu, nimekuja Mungu wangu, tuondoshee adhabu hiyo, tuondoshee adhabu hiyo.
Ee Baba Mungu, ukoo wangu, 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 kwa namna yoyote, kwa hali yoyote, nilipokuacha ukaenda dhambini, ukaenda dhambini, nimekuja Baba yangu, nimekuja Mungu wangu, tuondoshee adhabu hiyo, tuondoshee adhabu hiyo.
Ninajua ukoo wangu umekukosea wewe, wala si mtu mwingine, wala si sehemu nyingine.
Ninajua ukoo wangu umekukosea wewe, wala si mtu mwingine, wala si sehemu nyingine.
Sema, ninajua Mungu wangu tumekukosea wewe, tumekukosea wewe, tumekukosea wewe. Niko hapa siku hii ya leo, nimebeba uovu wote wa ukoo wote. Ninaomba toba, ninaomba rehema juu ya chimbuko langu. Wewe Mungu wangu unajua kabisa mzizi unaoishi ndani yangu na mzizi unaotesa ukoo wangu umebeba nini, kuanzia kizazi kipi na sadaka zipi zilizotolewa ili tusifanikiwe. Kwa jina la Yesu, Shetani hauna uhalali, hauna uhalali juu yangu na kizazi changu. Matawi na matunda tuliokuwa nayo si ya kwako, vyote tulivyo navyo si vya kwako. Chochote kilichofanyika kinyume na mapenzi yako, ninaomba Baba, niangalie mimi mwanao. Nimekuja kwa ajili ya wengine ambao hawapo kwenye madhabahu hii, lakini wamefanya uovu, wamefanya dhambi, wamefanya mabaya. Nimekuja kwako, Baba yangu, usiniache mwenyewe, wala usinitupe, wala usiniache njiani, kwa sababu ya dhambi za wengine, kwa sababu ya mateso ya wengine. Sema, Mungu wangu, Baba yangu, nimekuja mbele zako, nimekuja siku ya leo, nimekuja tarehe ya leo. Isipokuwa wewe Mungu wetu tunayekuamini ya kuwa dawa ya makosa ni ile damu ya kwako, ni ile damu ya kwako. Tuoshe tutakase, tuoshe tutakase.
Ananiambia kwa sababu wamechukua maisha yake na hata hayuko hapa kwa sababu ya jina la ukoo wake, na wamemtengenezea kansa ya kichwa. Na hapa ninakwambia juu ya kichwa chake kuna vitu vimechukuliwa. Yeah. Nisikilize, kuna vitu vimechukuliwa juu ya kichwa chake. Kuna sehemu pameanza kuoza japo yeye hajapaona. Nyama ya juu ya kichwa imeharibika yote. Mvua hiki. Nataka uthibitishe neno la Mungu. Yeah. Anza kushika kichwa chake taratibu. Utaanza kuona kuna sehemu zinabonyea sana. Shika. Bado hujaona mpaka uone. Yeah. Yeah. Ni ukweli. Yes. Yes.
Panabonyea hapa sana.
Panabonyea.
Ndio.
Shika huku mbele utaona panabonyea zaidi. Shika hapa. Yes.
Ndio panabonyea.
Panabonyea. Ni ukweli panabonyea.
Ndio baba.
Panabonyea kabisa.
Ndio baba.
Yeah. Yeah. Wametaka kuchukua.
Hey, yeah, hey, yeah, hey, yeah, hey, yeah, hey, hey, yeah, hey, yeah, hey, yeah, hey, yeah, hey, yeah, hey, yeah.
Pray. Ah! Haya. Huyu ni mtumishi wa Mungu lakini wamemwibia. Fire! Fire! Inakutoa. Eh! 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 Po! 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 Ninaombea jina la ukoo wako. Maseketelema. Endelea kuomba. Ena sheka. Ninarudisha walichokiiba kupitia mikono yako kwenye kidole cha ndoa. Power! Epower lesuka parenana. Ninamwombea na wewe mtoto. Ena masheketele ukoo wako. Ah, masheketelema rekepa. Ninarombea ekanantelekabashe yetakapa. Haya, mwache. Ah! Mwachie. Ah! Ah! Yekepalena azike rinanana shekina sekuvarahantela zikepaya. My Father, I pray. Yeah, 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 yeah. Emakata. Aya. Ndio. Power. Yekete. Ndio. Ninakuamuru mwachie. Wewe mwachie. Mwachie. Ah! Ni lazima mwachie. Ah! Arabasheketelema. Ah! Power!
Kupa la ukoo ninalitoa, ninakupa jina jipya. Wewe unaitwa utafanikiwa mwanangu, lazima ujenge ile nyumba. Make na mane sekubata sheki rekepe. Mwachie tu, ninaiombea hii mikono, ninaiombea hii mikono. Pokea nguvu ya Mungu. Hautakuwa maskini, hautakuwa maskini. Leke palega shekina sekura pa sekepa pa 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 pa. Mungu akufadhili binti yangu, Mungu akufadhili binti yangu. Shekele bekelele mandele masitekeria. Ndio. Jina la ukoo wako limefutika. Shema sekulala pa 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 pa. Haya, mwachie, mwachie, mwache huyu mtu, mwache huyu mtu, mwache huyu mtu, mwache huyu mtu, mwache huyu mtu. Ninaamuru mafanikio. Rekepa shekenama rikapaledaba. Mwachie Bwana. Pa! I command you devil. Seke. Asikema. Power. Power. Lekemandeleba. Shekema. Rike. Sheko. Rena. Power. Sekepa. Aya, toka. Mwache, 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 mwache. Power! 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 Aya, mwachie, mwachie. Unatoka, unatoka kwenye hilo kaburi walikuweka. Chomoka, chomoka. Riba baba baba. Sheketele kepele manta. Chomoka. Hii mikono, hii mikono. Choko leke supilima. Yese, kile kibali ulichokuwa nacho ndio ukoo. Jina la ukoo wako halitakuangusha kwa sababu ya kibali. Pokea kibali, pokea. I pray for you. Ewe jini mwanamke, ewe jini mwanamke, mwachie mara moja wewe. Mwachie mara moja, mwachie. Ewe jini mwanamke, ewe jini mwanamke, ndio tayari ameshakamatwa hapa. Umetesa maisha yake kwa muda mrefu. Najua umemtesa huyu dada kwa muda mrefu. Ndio najua. Haya, mwachie. Najua umetesa maisha yake. Haya, mwachie. Ka sheke. Ndio, si unaona? Ke sheke. Ndio huyu dada ni tajiri, lakini angalia maisha yake. Pa! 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 Amaketelegaba. Ah! Ile nyota ya biashara. Ile nyota ya biashara. Angalia, wameiba nyota ya biashara. Nairudisha. Ni nani wewe unamloga binti huyu? Umetoka wapi? Amekanyaga hapa, anarudi akiwa mzima. Yes. Ninajua kinachoendelea. Ndio, umemwibia hata masomo. Ah! Power! Shekeba. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Ah, shekeba. Haya, mwachie. Mwachie. Mwachie adui. Pepo, toka, toka, toka. Ninaomba. Ekepeleda baba. Sele gobalenele. Mwanangu aliyezuia maisha yako kwa muda mrefu, ninamwamuru akuachie. Ninamwamuru akuachie. Shika tumbo lako, taki wa stomach. Shika funika macho yako. Haya, mwache. Pa!
Bakaparemanele. Shekina makoraba.
Moto kwenye hilo tumbo unafunguliwa leo kwa jina la Yesu. In Jesus' name, Father, I pray. In Jesus' name, Father, I pray. God intervene. God intervene. Ingilia kati. Asante Mungu. Your mercy. Thank you for your mercy. Thank you for your intervention.
Akaparida baba baba sikitaramandele.
Hey, yeah, hey, yeah, hey.
Rikapaladabalegeta.
Ninakuamuru wewe adui uliyeshikilia uchumi, uliyeshikilia maongeo, mwachie huyu mama, mwachie, mwachie, atoka, chomoka! Haya, mwachie, mwache, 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 moto in the name of Jesus. Amen. In the name of Jesus Christ of Nazareth, the power of the Holy Spirit cause intervention. Mungu ingilie kati, usinyamaze wala usimwache, kwa jina la Yesu. Thank you, Holy Spirit, for your power. Mungu asante, ninakushukuru. Hata hili pia na linapita na tunaingia kwenye new dimension. Thank you, Holy Spirit, for your power anointing. Nakushukuru kwa kuwa jina jipya na hatua mpya inakuja kuanzia tarehe ya leo. Na Mungu bariki kazi, bariki mikono, kumbuke ndoa yake, kumbuka watoto wake, simwache peke yake, anakuhitaji sana wewe. I pray for you, my friend. Mungu mkumbuke, awako barabarani kwenye shughuli zake. Kama kuna watu ambao wanaweza wakafanya kazi aliyoifanya yeye na wakapata vyombo vyao, huu mwaka usimwache, na kisiwe kimoja, viwe vingi. Ninafungua mlango wa wewe kupata kitu kingine, na hii mikono, chochote utachokipata hakitapotea. Mungu akukumbuke kwa kuwa umerejea tena kwenye hii madhabahu. Ninaomba neema ya Mungu iwe juu yako, fadhili za Mungu ziwe juu yako. Mungu asikuache hata mara moja, bali Bwana akutakabari na kukukumbuka siku zote. Ninaombea hali ya hewa katika msimu huu haitazuia kazi yako, wala chombo chako hakitaharibika barabarani, wala hautaguswa na ajali yoyote mwaka huu, bali Bwana Mungu wa mbinguni atazitakabari njia zako na kukufanikisha. Nimekubariki kuanzia leo hii. Neema ya utajiri na maongezeko yakawe pamoja nawe. Ninaomba kwa ajili yako mwanangu, Mungu akukumbuke, amponye mama nyumbani. Lakini zaidi ya yote, Mungu akumbuke kila sadaka njema ambayo umeifanya kwa ajili yake. Ninaombea mikono hii isiwe na roho ya hasara, na ikataa hasara, kupoteza. Kwa jina la Yesu Kristo hautapoteza wala hautapotelewa, bali Mungu mkuu atakuwa pamoja na wewe, atakulinda na kukubariki katika njia zako zote, na jina lako la ukoo halitakuzuia wala jina lako halitazuiliwa. Ile picha na ndoto njema ambayo Mungu ameweka ndani yako itatimia kwa jina la Yesu. In the name of Jesus, Father, I pray. Wewe adui mwachie. Ninaona kitu kikubwa kimemzingira kama vazi. Si unaona? Haya, mwachie. Power!
Haya, mwachie. Yes. Haya, mwachie. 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 Make sure mtu akiombewa asitoke nje.
Rekapa. Sheketalakapa.
Shikele. Pa! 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 Pa!
Rikapashakatai.
Ninaamuru kwa jina la Yesu, nguvu za giza hazitakumaliza, na hata baba yako mzazi natamka urejesho kwake. Nakuombea kuanzia leo hii, huo ugonjwa waliokutupia katika ulimwengu wa roho, kila pepo waliolituma kwako, haya liondoke mara ya kwanza. Kule ulikochukuliwa na lile joka lililomeza maisha yako, lile joka lililomeza maisha yako naliona sasa hivi linakuachia. Haya, chomoka mara moja we joka. Mara ya pili chomoka. Haya, mwachie dada. Mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano. Mwache tu, anatakiwa adondoke. Usishikilie mtu asidondoke, mdake tu asidondoke, usimshikilie, usihold. Masike parunantaka.
Power of the Holy Spirit.
Mwachie mtu kuanzia hivi leo, mwachie. Narudisha uhai wake binti, ninaingiza a new blood, ninaingiza damu mpya, damu mpya naingiza kuanzia leo hii. Yes, naingiza damu mpya, damu mpya naingiza, naingiza damu mpya kwenye hili tumbo, damu mpya, damu mpya, damu mpya inaingia. Kabalekovandelikazuvandaba. Aya, tumefuta hiyo kesi. Na wewe ninakuombea jina la ukoo wako lisikuzuie kufanikiwa. Sabalegovanda la mashinde. Thank you Holy Spirit. Msaidie wewe mtoto.
Ramaseke paladuvata.
Yehoshua.
Masia,
Haya, na wewe mwachie dada, kwa nini umemkamata muda mrefu hivyo? Ulikuwa unasubiri nini kutoka? Chomoka! Fanya haraka. Achia huo uchumi. Achia huo uchumi. Mmekata mikono yake, mnaitumia kwenye duka. Nimewaona mlitaka kuua hatima yake. Mmepandikiza aina ya magonjwa ambayo sio ya kwake. Haya, mwachie. Mwachie. Mwache. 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 Pa! Pa! Weka mkono tumboni. Asante Yesu. Asante Yesu.
Mfalme mkuu,
Yes.
Shama, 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 Shama,
Nani amekuja na wewe dada?
Elohim Adonai,
Aya.
Shama,
Narudisha hatima yako kuanzia sasa hivi.
Shama,
Nakurudishia hatima yako mwanangu. Narudisha hatima yako. Ilo jini na huyo mwanaume ambaye amekutorment kwa muda mrefu.
Elohim
Umekuwa mtu wa kukataliwa.
Adonai, Shama, Shama,
Msizuie mtu kudondoka.
Shama,
Kuna vitu vingine mpaka vidondoke. Stand up, church. You may stand up. Kesi yako imeisha.
Elohim Adonai
Moyo wake pale.
Shammah Shammah
Kapa.
Elohim Adonai Shammah Shammah Shammah
Repeketelemandaba.
Shammah.
In Jesus' name, Father, pray. Amen. Nina maelekezo machache. Kutokana na muda natamani niwahi kufanya haraka. Kuna kiti mbele yako hakina mtu, hebu kaa haraka haraka. Mkono ili niweze nipita kwenye huo mkono niuguse. Kwa hiyo sitakuwa na uwezo wa kuwa na ruti nyingi kwa sababu ya muda. Usikae nyuma. Sasa nisikilize leo hii, umechoka kuishi hayo maisha au bado unafurahia? Usinijibu haraka. Ta nafsi yako ikurejee kule makaburini walikoiweka. Simamisha. Anaitwa nani? Biasha. Ni mdogo wako. Kuna watu wengine kama si neema ya Mungu, adui anavyowatamani na anavyowatafuta, ni rahisi kupotea hata kupoteza maisha. Mlazeni tu hapo. Huyu anaitwa nani? Na huyu anaitwa Gift. Mwinueni na yeye. Mlazeni vizuri pembeni kule. Mwacheni tu kule, mlazeni vizuri. Wamama wanaokava watu, msaidieni kumfunika vizuri yule dada. Mwacheni tu hapo, kuna kitu kinaendelea. Huyu alikuwa kabrini. Tayari alikuja hapa, tayari alishakufa. Mnamuona mtu yuko hai lakini tayari amekufa. Amesemaje kitabu cha Ufunuo? Una jina la kuwa hai ila umekufa. Wakikuona uko hai ila umekufa tayari. Na ndio maana masuala ya kiroho is very important. Usisahau. Unaweza ukahisi kama tunacheza makida makida, kumbe hatuchezi, tunashughulika na vitu vya uhalisia. Muinueni na yeye. Ya kuwa kiongozi ndio maana amezuiliwa. Anaitwa Gift. Asante Mungu kwa ajili ya zawadi. Huyu nimembadilisha jina kuanzia leo. Hataitwa Gift, ila huyo nyoka ambaye anaunguruma ndani yako, ninaamuru kuanzia leo hii akuachie, na kila namna ya hila ambayo imekaa ndani yako iondoke. Na kwenye hicho kifua alipokamata, shikeni hapo kwenye kifua vizuri. Ninaamuru kwa jina la Yesu uwe huru. Haujaja hapa kwa bahati mbaya, binti yangu.
Umekuja nirudishe miaka yako ambayo imeliwa na nzige na palale na madumadu. Unajiuliza ni kwa nini haufanikiwi Gift? Unajiuliza ni kwa nini hauendi mbali? Mbona nguvu wanazotumia wengine ndio hizo hizo ulizokuwa nazo wewe? Mbona vile ulivyo ndivyo walivyo wao? Kwa nini wao wanakaa wewe haukai? Kwa nini wao wanapata wewe haupati? Leo usichokuwa nacho nimekuja kukupa. Yes, ndio. Nimekuja kukupa usichokuwa nacho. Kinaitwa uzima wa milele. Kinaitwa uzima. Anatapike huyu. Simtafute kitu. Si unaona wewe binti alikuja kanisani ajui kwamba kichwa chake kimeoza. Sio, mfunike tu mpaka amalizane na Mungu. Umekuja hapa lazima utoke. Hebu mshike hapa tumsaidie tena. Msio mnakaa nyumbani, mapepo atawaua binti. Atawagalagaza, atawaua. Usikae nyumbani na madude kama haya. Sasa huyu atapika vyakula vitapikika kweli. Msaidie, msaidie tumtoe hapo. Hakikisheni mmemweka sawa, mtaniambia. Amen. Mungu Baba, mbariki mtumishi wako na kumtunza kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Ubarikiwe sana. Atatuambia ni mratibu wetu. Kwa ataamua tu kufa au kukimbia. Simuona maisha yake yalikuwa yaendi, yanaenda hivyo hivyo kiugumu ugumu. Bwana asifiwe. Nakumbuka 2016, 2017, sio 16. Niliwahi kununua gari ambayo ilinitesa sana. Na sikujua kwamba hiyo gari aliyekuwa na miliki alikuwa ni mganga wa kienyeji. Bwana asifiwe. Kwa hela ya mganga wa kienyeji na hela ya mtumishi wa Mungu vilikuwa haviendani. Unajua hivi nilivyo na usmart niliokuwa nao, nilikuwa natembea na kidumu cha sheli. I pray for you in the name of Jesus.
Amen.
Hiyo laana isiwe juu yako.
Amen.
Nilipofanikiwa na wewe ufanikiwe, sina kuombea mwanangu. Uwe na hela na usikose hela ya kuweka mafuta.
Amen. Yes.
Uwe na gari na usikose hela ya kuweka mafuta.
Amen.
Basi subiri, kama kazi yako haibebeki, basi hakikisha unamshukuru Mungu kwa fedha. Lakini kama unaweza kubeba sehemu ya kitu unachokifanya, kuja kumshukuru acho Mungu, ina work. Okay, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Hasani Musa, nimetokea Kibaha. Mimi namshukuru Mungu. Cha kwanza namshukuru Mungu, Mungu amenitendea mambo makubwa. Usiku wa kuamkia Jumatano ambayo ni jana, nilikuwa ni mida ya saa 7 hivi, nilipata homa kali mpaka ile homa imeenda mpaka mida ya saa 10. Lakini nikamsihi Mungu, nikamwambia Mungu, sitakufa mpaka ukuu wako utimie, mpaka mapenzi yako yatimie. Na kweli nikaendelea pale kumsihi Mungu, kumuomba Mungu, ikafika mida ya saa 11. Nikapata hofu kwamba sitaingia kazini kwangu, lakini Mungu akabariki. Ikafika mida ya saa 12 ile homa ikawa imekata. Amen. Kwa hiyo nashukuru Mungu kuanzia usiku wa jana mpaka leo ni mzima wa afya, nachomshukuru hicho Mungu amenitendea. Kingine namshukuru Mungu, Mungu amenitendea na naendelea na kazi zangu kama kawaida na ujasiri, naweza kujiamini na biashara yangu, na Mungu ananitendea, wateja wanakuja kwa wingi, na nimekuja na bidhaa zangu nazoweza kuziuza kwa ajili ya shukrani pia.
Baba Mungu wa mbinguni, mkumbuke Yesu. Wengine walileta brand za kampuni zao kama sadaka, Wengine Mungu ameleta chakula kwa sababu wao wanauza chakula, kawabariki kama vile Abel alivyoleta sehemu ya kile alichokifanya. Ninakupa wateja Kibaha, ninakupa wateja Kibaha. Kabla mwaka hujaisha ujenge kupitia mikono hii. Kabla mwaka hujaisha, my God may elevate you. Mungu wangu anaenda kuku elevate in the name of Jesus. Amen.
Yesu mwamba, acha nitangaze
Mungu akubariki sana.
Bwana Yesu asifiwe.
sifa zako.
Mtumishi, sisi ndio tuliokuja siku ile na familia yangu. Tulikwambia tunasafiri tunaenda kwa mtoto amemaliza ana namba 2, ukatuombea ukasema nafuta ajali.
Mwamba, Yesu mwamba, acha nitangaze sifa zako.
Kweli tunamshukuru Mungu, tulienda tulifika salama.
Umeniinua,
Wakati wa kurudi siku ya pili yake
umeniweka mahali pa juu.
mpaka njiani kuna daraja ambalo hata juzi walitangaza kuna watu walikwamisha, lakini sisi tunamshukuru Mungu tulivuka. Alafu baadaye tukaja tukasikia wenzetu walisimamishwa siku nyingine.
Umeniweka,
Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu, kumwambia Mungu asante.
Oh wow. Basi geuka tuambie, nitaka tu nijue unatuambia shukrani au nini.
Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu.
Karibu sogea hapa ile
Kwa majina naitwa Elini. Tunakuja kumshukuru Mungu. Kuna siku tulikuja hapa kwa mchungaji kumuomba tuombee safari, tulikuwa tunaenda Lindi kwenye gadru ya mtoto. Wakati tunarudi kutoka Lindi tulikuta mvua inanyesha kubwa, kuanzia tunatoka mpaka tunafika, kuna sehemu moja kuna daraja, nadhani juzi kuna watu walikwamisha, lakini sisi kwa utukufu wa Mungu tulivuka, tulipita. Baada ya kupita kufika Dar es Salaam ndio tulisikia kuna wenzetu walikwamishwa siku mbili, nadhani walishinda pale. Tuna kila sababu ya kumwambia Mungu asante.
hapa. Wakati wanaondoka hawakuondoka hivi hivi, hawakutoroka madhabahuni. Mkazie macho jirani yako, mwambie unatoroka sana, mwambie uagi tatizo. Bwana asifiwe. Wote mliokuwepo, familia yake, njoeni kipekee kabisa, njoeni wote, njoeni wote, njoeni wote, wote njoeni, nataka niwabariki, nataka niwabariki. Hakuwa na amani. Mnaweza mkasimama. Ninawabariki, ninawabariki kwa kuwa mmekuja kushukuru, kwa kuwa Mungu amewapa hekima ya kuja kushukuru, kwa kuwa Mungu amewapa hekima ya kuja kushukuru. Ninatamka mtasafiri salama, mtarudi salama, mtaenda salama, mtaenda salama, mtarudi salama, kwa kuwa mmeshukuru, kwa kuwa mmeshukuru, kwa kuwa mmeshukuru, mtaenda salama na mtarudi salama, kwa kuwa mmeshukuru. Mungu wangu aende pamoja nanyi siku zote, asafiri pamoja nanyi siku zote. Amen. Mungu awabariki sana.
umeniweka.
Hallelujah. Hallelujah. Hao waache mpaka wamalizane na Mungu. Tuna kila sababu za kumshukuru Mungu kwa sababu ya ibada ya siku ya leo. Lakini Hata mara moja Mungu, bali mkono wako na nguvu yako Yesu iende pamoja nao. In Jesus name Father I pray. Amen. Shangilia Bwana. Nisaidie kumwambia jirani yako siku ya Jumapili, mwambie hivi, siku ya Jumapili andika unataka kufanya nini. Andika malengo yako yote, mipango yako yote, mikakati yako yote ya mwaka 2025, alafu njoo nayo kanisani. Mtumishi wa Mungu ataiombea na ataibariki na itafanikiwa yote uliyoandika. Kawaambie watu watatu na wasalimie, waambie karibu Jumapili. Na mapema sana Jumapili nitakuwepo kuanzia saa 6 kamili. Namuomba Mungu kadiri watu mtakavyowahi. Saa 6 kamili nitakuwepo hapa. Nataka niongee na mtu mmoja mmoja. Saa 6 kamili, kuanzia saa 6 kamili Jumapili. Bwana asifiwe. Uwe wazi, uwe huru tu. Ukiona unawahi, unaweza kuwahi Jumapili mapema saa 6, na leo nafasi yako si nzuri, uwe wahi kurudi nyumbani ili Jumapili saa 6 kabla ya ibada tutakuwa tuna masaa mawili, na tutaanza Jumapili ibada mapema kabisa na tutamaliza mapema kabisa. Amen. Kwa hiyo Mungu awabariki. Na tunatamka Jumapili mvua haitakuwa wakati wa ibada yetu. Ngoja tuitamkie Jumapili kabisa. Jumapili tunakwambia, Jumapili tunakwambia, Jumapili tunakusemesha, Jumapili tunasemesha hali ya hewa ya siku ambayo tutakusanyika hapa ili kuleta mipango yetu. Mungu, katika jina la Yesu, anga lisituzuie wala ardhi isituzuie, bali Mungu ukawe pamoja nasi katika safari yetu. Amen. Basi Mungu awabariki sana. Wengine wanasema unajua baba, nataka kuja tu mvua imetoka. Basi I pray for you. Jumapili andika malengo yako na mikakati yako yote.